Warumi 13:1, Waibrania 13:1 anazungumzia upendano wa ndugu na udumu. Kwa hiyo Kaini alikuwa amepoteza upendo wake kwa ndugu pia. Lakini jambo jingine, Kaini, kosa jingine alilolifanya ni kukataa marudia au maonyo ya baba yake. Kukataa maonyo au mausia ya baba yake au marudia ya baba yake, kwa maneno mengine tunaweza tukasema ni kuidharau sauti ya Mungu, kwa sababu unajua Mungu ndiye aliyekuwa anasema naye, kama ambavyo Mungu anasema na kila mmoja wetu siku za leo. Lakini sasa inategemea Mungu anaposema na wewe kama alivyosema na Kaini, unapokeaje? Unaipokeaje hiyo sauti ya Mungu inayosema nawe? Unapokeaje yale maonyo ya Mungu anayosema nawe kama mwana? Unayadharau marudia ya baba yako ukikemewa naye, au unayapokeaje? Tunaona kosa la Kaini alipoonywa na Mungu aliyadharau marudia ya baba yake. Na tunajifunza ya kwamba kama Mungu anasema na mtu awaye yote, kama alivyosema na Kaini, na Kaini akapuuza yale ambayo Mungu alimwagiza au akapuuza ule ushauri ambao Mungu alikuwa amempatia, tunaona matokeo yake. Kwa hiyo Mungu hana namna nyingine ya kuweza kukusaidia au kumsaidia mtu asiingie kwenye matatizo, bali ni kwa sauti yake tu, na sauti yake mara nyingi ni ya upole. Ndio maana tunaona Mungu alisema na Kaini, lakini hakumlazimisha kufanya kile ambacho yeye alikuwa anataka. Alimwachia yeye mwenyewe aamue. Lakini tunaona Kaini aliamua vibaya. Badala ya kumtii Mungu akampatia nafasi Ibilisi, na unaona kilichotokea. Mungu atusaidie sana. Lakini jambo jingine, kosa jingine ambalo Kaini alilifanya ni kutomheshimu Mungu. Hakuweza kumheshimu Mungu. Tunajuaje ya kwamba Kaini hakumheshimu Mungu? Kwanza unapoangalia majibu anayomjibu Mungu hayaonyeshi heshima. Yaani anakuwa kama anaongea. Unajua maandiko yanasema anayestahili heshima anatakiwa kupewa heshima, anayestahili hofu anatakiwa kupewa hofu. Sasa hapa alikuwa anazungumza na mamlaka kubwa kuliko zote. Alikuwa anazungumza na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Hakuwa anazungumza hata tu na rais au na mfalme. Alikuwa anazungumza na Mungu mwenyewe, lakini unaona majibu ambayo Kaini alikuwa anamjibu Mungu. Hiyo inaonyesha wazi ya kwamba Kaini alishindwa kumheshimu Mungu. Lakini jambo jingine linaloonyesha Kaini kutomheshimu Mungu ni utoaji wa sadaka yake. Kwenye Mithali 3 mstari ule wa 9 anasema, mheshimu Mungu kwa malimbuko ya mazao yako. Sawa? Haleluya. Unawezaje kumheshimu Mungu usiyemuona?
Unamheshimu kwa yale yanayomwakilisha Mungu. Ndio maana kwenye kitabu cha Malaki anasema leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula. Yale matoleo yanapotolewa yanaenda katika maeneo tofauti tofauti. Moja ya eneo ni kusaidia wahitaji. Eneo jingine ni kufanya miundombinu kama majengo ya ibada yawe katika hali nzuri, vyombo vya muziki, kuhudumia pia watumishi wa Mungu, kwa sababu hao au hivyo vitu ndivyo vinavyomwakilisha Mungu. Ndio maana Yesu akasema, mnachomtendea mmojawapo wa wadogo hawa mmenitendea mimi. Siku ile ya mwisho atasema, nilikuwa na njaa mkanipa chakula. Watu wengi watajiuliza, ni lini Bwana? Yesu anasema, kile mlichokifanya kwa wadogo hawa mlinifanyia mimi. Kwa hiyo unapomheshimu maskini na kumpatia chakula, umemheshimu Mungu. Unapomheshimu muhitaji yoyote na kumsaidia, unakuwa umemheshimu Mungu. Sababu Mungu anawakilishwa na wahitaji. Kwa hiyo hata Kaini alipomuua ndugu yake hakumheshimu Mungu, kwa sababu Mungu ndiye aliyeweka katazo la usiue, kwamba yeye ana wajibu wa kuhakikisha maisha ya ndugu yake yanakuwa salama, kwa sababu ya ule wajibu au dhamana ambayo Mungu alikuwa amempatia. Lakini kosa jingine la Kaini ni kutojirekebisha au kujisahihisha baada ya kuona kukubalika kwa sadaka ya Habili na kuambiwa anatakiwa kutenda vyema. Tunaona kosa jingine la Kaini ni kwamba aliona au alikuwa na mfano halisi wa kile ambacho kilifanywa na ndugu yake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua, unaweza usiwe na elimu ile ya darasani ya kusoma. Unaweza usijue kusoma, lakini kuna elimu ambayo au kuna maarifa ambayo unaweza ukayapata kwa kuona tu. Kiingereza wanasema exposure. Yaani kwa kuona tu jambo fulani kuna kitu unajifunza. Kwa hiyo tunapomwangalia Kaini, Mungu kwanza anamwambia kutenda vyema au kutotenda vyema, kila mtu ana fursa. Lakini Habili alichagua kutenda vyema na akapata kibali.
Sasa wakati Habili anapeleka sadaka yake ya wanyama walionona, Kaini alikuwa anaona, alikuwa anaangalia, hata kama alikuwa hajafundishwa. Lakini aliweza kuona. Aliweza kuona jinsi Habili alivyotoa. Na sadaka yake ikakubalika mbele za Mungu. Aliona na alijua sababu kwa nini yeye sadaka yake imekataliwa. Alikuwa anajua kabisa. Alikuwa anaelewa kwa nini yeye Mungu amemkataa, lakini kwa nini Mungu pia ameikataa sadaka yake. Alikuwa anaelewa. Lakini hata baada ya kuelewa, kwa sababu ukishakosea kinachohitajika tu ni kurekebisha, kutengeneza. Kama umeharibu, kinachohitajika ni kutengeneza, sio vinginevyo. Hakuna njia nyingine yoyote ya mkato. Kama umeharibu ni kutengeneza. Kama umemkosea mtu ni kumwendea na kumwambia ya kwamba nimekukosea kwa jambo hili, ninahitaji kutengeneza. Kama ilivyokuwa kwa mwana mpotevu. Hakukuwa na namna nyingine yoyote ya mwana mpotevu kuendelea na maisha yake ambayo Mungu alikuwa ameyakusudia isipokuwa tu ni kutengeneza. Baada ya kutafakari na kuona maisha yake yalivyokuwa, akajilinganisha na vile anavyotakiwa kuwa. Maandiko yanasema akasema, kwa nini niko hapa? Kwa nini ninapata haya mateso? Kwa nini ninateseka wakati baba yangu ana kila kitu? Maandiko yanasema alipozingatia moyoni mwake akasema, nitarudi, nitatengeneza. Kwa tafsiri nyingine, nitarudi kwa baba yangu nimwambie nimekosa mbele zako na mbele ya mbingu, na sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye tu kuwa kama mtumwa. Tayari alikuwa na nia ya kutengeneza au kujirekebisha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kabla ya tukio lolote baya kama lilivyotukia tukio la Kaini, Mungu huwa anampatia kila mtu nafasi ya kutengeneza. Kwa hiyo inategemea sasa unaitumiaje hiyo nafasi. Na ndio maana maandiko yanasema mnapoisikia sauti ya Mungu msifanye mioyo yenu kuwa migumu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kosa jingine la Kaini ni kwamba hakutafakari au kutarajia matokeo ya kile alichokuwa ameamua kukifanya, matokeo ya ule uuaji. Yaani hakutafakari kwamba hili jambo ninalolifanya litanigharimu vipi, nitalipa gharama gani? Na ndio maana tunaona kwamba hakutafakari vizuri. Tunaona baada ya kupewa adhabu na Mungu anasema hii adhabu imekuwa ni kubwa, adhabu imekuwa ni mzigo mzito. Anamuomba Mungu ampunguzie adhabu aliyoipata.
Ni kwa sababu hakutafakari matokeo ya kile anachoenda kukifanya. Kwenye Wagalatia anasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Warumi 6:23 anasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima katika Kristo Yesu. Kwa hiyo kile alichofanya au chochote unachotaka kukifanya, tafakari kwanza matokeo yake. Kuna mtumishi wa Mungu alikuwa anazungumzia juu ya habari ya dhambi ya zinaa. Akasema hata kama umeshafika kwenye hatua ya mwisho kutekeleza hiyo dhambi ya zinaa, na alitumia mfano akasema hata kama umeshaingia, kama ni kwenye nyumba ya wageni au popote pale, na ukawa hata umetoa nguo zako, lakini kama utatafakari ile gharama itakayotokea kulingana na kile unachokifanya, haijalishi wale watu walioko nje walioona unaingia kwenye hicho chumba, haijalishi watasema nini, lakini kama wewe utafika mahali dhamiri ikakushtaki, ukatafakari na ukaona kwamba kwa tendo hili litakuwa na madhara na matokeo makubwa sana mabaya, kama ilivyo kwa kakae yule mtumishi akasema, utakuwa ni shujaa hata kama ulishatoa nguo zako na kutaka kufanya hicho kitendo ukagairi na ukamwambia huyo mtu ambaye mlitaka kufanya naye hicho kitendo kwamba Mungu amenikataza, amri ya Mungu inasema usizini, na ukatoka nje bila kufanya hicho kitendo, bado wewe utaonekana ni shujaa mbele za Mungu. Haijalishi wale watu ambao wamekuona, wamewaona mkiingia kwenye hicho chumba, lakini hiyo haiwezi kutokea kama mtu hajatafakari matokeo ya kile anachokifanya, matokeo ya dhambi anayoifanya. Unajua, kama baba yetu Adam na Hawa wangetafakari, wangekuwa na picha ya hiki kinachotokea katika ulimwengu huu, yale madhara makubwa yanayotokana na dhambi ambayo waliifanya, ukatili unaoendelea hapa duniani. Unajua hayo yote yasingekuwepo: magonjwa, vita, matetemeko ya ardhi, majanga ya kila namna, yote yamesababishwa na kosa la Adamu na Hawa. Mauti ya kiroho na ya kimwili ni kwa sababu ya kutokutafakari. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kosa jingine ambalo Kaini alilifanya ni kuficha uovu wake na kudhani Mungu haoni na hawezi kuchukua hatua. Unajua, watu wengi wanapofanya dhambi, badala ya kutengeneza, wao wanajaribu kuficha uovu ule waliofanya, kama ilivyokuwa kwa Kaini. Yaani watu wengi wako kama Kaini, wanaendelea na kosa lile lile. Mtu anajua kabisa kama ilivyokuwa kwa Kaini. Kaini alijua kabisa kwamba yeye ndiye anayehusika na ndugu yake na ndiye aliyemuua na yeye ndiye muuaji.
Lakini anapoulizwa na Mungu anajaribu kuficha dhambi yake na kudhani kwamba Mungu hamuoni. Lakini Biblia iko wazi, inasema macho ya Bwana ni makali mno. Macho ya Bwana huenda kila mahali yakizunguka zunguka, yakimchunguza mtu mwema na mtu mbaya. Na kwenye Mithali 28:13 anasema afichaye dhambi hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye atapata rehema. Kwa hiyo tunaona hata katika tukio hili Kaini hakufanikiwa kutengeneza kwa sababu ya kuficha dhambi yake. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua wanadamu wanaweza wakaficha kuhusiana na matukio mabaya kama yaliyotendwa na matukio mabaya ya uuaji kama yaliyotendwa na Kaini, na wanaweza kuwaficha wanadamu, lakini Mungu hawezi kumficha. Na Mungu kamwe hawezi kuyafumbia macho matukio ya namna hii, lazima anachukua hatua. Tunaona hatua alizochukua kwa Kaini baada ya Kaini kumuua ndugu yake. Mungu hakunyamaza kimya, kwa sababu alisikia sauti ya damu ya Kaini, ya damu ya Habili ikimlilia. Kwa sababu Mungu huyu ni Mungu anayesikia. Maandiko yanasema sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini pia Mungu ni Mungu mwenye macho, anaona. Anaona kila kinachoendelea, anaona kila udhalimu unaoendelea. Anaona vitendo vya ukatili vinavyofanywa na wenye mamlaka, mamlaka za kiroho, lakini pia mamlaka za kiserikali. Mungu anaona mateso. Na Mungu anapoona kinachotokea sasa, Mungu huwa anashuka kama alivyoshuka wakati ule wa Kaini. Baada ya Kaini kumuua ndugu yake, Mungu alishuka na tunaona akimuuliza maswali. Na Mungu anaposhuka tayari anaadhibu, yuko tayari kutoa adhabu inayostahili kwa muhusika. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hayo ndio baadhi ya makosa ambayo tukiyaelewa yatatusaidia na kutuepusha na hatari ambayo ilimpata Kaini.
Badala yake tutaweza kuishi maisha yanayompendeza Mungu na mapenzi ya Mungu yataendelea kutimizwa hapa duniani kama ilivyokuwa kwa Habili. Na tumezungumzia katika somo hili, tumezungumzia juu ya kifo. Na kuna tofauti kati ya kifo cha mwenye haki na kifo cha asiye mwenye haki. Ndio maana kwenye Ufunuo anasema heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya taabu zao. Hapa tunaona kifo cha Habili. Habili pamoja na kuuawa na ndugu yake, lakini Kaini alichofanikiwa ni kuua mwili tu, hakuweza kuiua roho. Na Yesu anasema msiogope wauao mwili wasioweza kuua na roho pia, bali mwogopeni Mungu mwenye uwezo wa vyote, mwenye uwezo wa mwili, mwenye uwezo wa roho pia. Kwa hiyo Habili anawakilisha watu wa Mungu wenye haki. Kama maandiko yanavyosema, mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Bwana huwaponya nayo yote. Tunaona hata Kaini baada ya kumuua Habili, ukiendelea kule mbele unaona kwamba Mungu akamleta mbadala wa Habili ambaye ni Seti, akaleta kama fidia kwa Adam na Hawa. Kwa hiyo Adam na Hawa baada ya machozi yao, baada ya kumlilia Habili, wakapata faraja. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Matukio yoyote yanaweza kumpata mtu wa Mungu, kama ambavyo tumesema ya kwamba Mungu anaona na Mungu anyamazi na Mungu anafanya kitu. Tunaona Mungu akamfariji Adamu na Hawa, Seti, mtoto mwingine Seti. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hiyo inaonyesha ya kwamba watu wa Mungu wenye haki wana faraja hata pale mambo mazito au matukio makubwa yanapotokea kama ya kifo. Lakini pia wanakuwa na uweri, lakini pia wanakuwa na matumaini kuhusu kifo. Wanakuwa na uwezo wa kushinda pia hofu ya kifo. Kuna tofauti kati ya wenye haki na wasio na haki kuhusiana na hofu ya kifo. Kuna tofauti. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Na tunaona kwenye Timotheo wa pili sura ya kwanza, Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari ule wa 7 tunasoma hivi: maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Haleluya. Tunaona wenye haki tumepewa, hatujapewa roho ya woga ya kuogopa kifo, bali tumepewa roho ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Kwa hiyo Uweri. Na uweri huo unatokana na mambo kadhaa hapa tutayapitia kidogo, alafu tutamaliza somo hili na tutakuwa tumemaliza somo hili la wajibu wa kulinda uhai wa mwanadamu. Jambo la kwanza linalofanya mtu au mwenye haki awe na huo uweri au awe na matumaini kuhusiana na kifo, jambo la kwanza ni uhuru wa kuchagua baraka au laana. Uhuru wa kuchagua baraka au laana. Tunapoangalia Kaini na Abili, tunaona hawa wote walikuwa na uhuru wa kuchagua, walipewa uhuru wa kuchagua baraka au laana, kama tunavyosoma kwenye Kumbukumbu la Torati 28. Ameelezea yale yanayohitajika kama mtu anataka kupata baraka. Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 13. Lakini 14 na kuendelea anaelezea kama mtu atashindwa au kama mtu atachagua vibaya, badala ya kuchagua baraka atachagua laana. Na kwenye Kumbukumbu la Torati 30:19 anasema nimeweka mbele yako baraka na laana, kwa hiyo chagua baraka. Nimeweka mbele yako uzima na mauti, chagua uzima. Lakini pia uhuru wa kuchagua kutii au kuasi. Tunaona hata Adam nao walipewa huo uhuru wakiwa katika bustani ya Edeni, kutii au kuasi, lakini kwa bahati mbaya wakaasi na ndio wakapoteza uzima ambao Mungu alikuwa amewapatia. Kwa hiyo ili uweze kuwa kwenye tumaini, ili uweze kuwa kwenye faraja kuhusiana na kifo, sehemu nyingine anasema wenye haki hawapaswi kuhuzunika kama watu wasiokuwa na Mungu, kwa sababu wanayo matumaini. Lakini hayo matumaini yanatokana na kuchagua. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani msingi wake uko katika kuchagua. Msingi wake uko katika kufanya uamuzi mzuri wa busara, kama ilivyokuwa kwa Abili. Abili yeye alifanya uamuzi wa busara, lakini Kaini yeye alifanya uamuzi mbaya na akavuna alichokuwa na amekipanda. Lakini faraja nyingine sasa, baada ya kuwa umechagua vizuri, unapokufa, kufa maana yake ni kubadilishiwa tu mwili. Unatolewa huu mwili wa mauti au mwili wa anguko, unapewa mwili wa uzima, mwili usioharibika. Kwenye Wakorintho wa kwanza 15:53 54 unaweza kusoma na 44. Lakini tumaini jingine au faraja nyingine ni kunyakuliwa kabla ya kufa, kutoonja mauti. Unajua kuna watu wa imani nyingine ambao wao wanasema ya kwamba kila nafsi itaonja mauti, lakini ni tofauti na Biblia inavyosema. Biblia ina watu tayari ambao wako mbinguni ambao hawakuonja mauti, Elia na Enoko. Na hao watu Mungu amefanya hivyo kwa kusudi, kuonyesha ya kwamba kuna watu wengine hapa duniani Watakatifu wa Mungu ambao hawataonja mauti, wale wote ambao watakutwa na unyakuo wakiwa hai hapa duniani. Maandiko yanaweka wazi ya kwamba watakaokutwa na unyakuo wakiwa hapa duniani, maandiko yanasema kwamba watabadilishwa. Kuna kitendo kitakachotokea cha kuwabadilisha kutoka katika hii miili ya mauti au miili ya anguko na kupewa miili mingine isiyoharibika, miili ya uzima, miili ya mbinguni, miili ambayo inaweza kustahimili mbinguni. Ndio maana sehemu nyingine anasema nyama na damu haziwezi kurithi wapi? Mbinguni. Sema sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Hiyo unaweza kusoma kwenye Wakorintho wa kwanza 15:50 mpaka 53. Anazungumzia juu ya unyakuo. Kwa hiyo sio kila mtu atakufa. Sawa? Sio kila mtu atakufa. Kwa hiyo kama sio kila mtu atakufa, una sababu ya kuwa na hofu. Inawezekana ni wewe utakayekutwa na unyakuo na ukabadilishwa tu. Na ndio maana sasa Mtume Paulo anapoandikia Wathesalonike, anapoandikia Wakorintho, anasema farijianeni kwa maneno hayo. Huna sababu ya kuogopa kifo. Unajua kuna watu ambao wanaogopa kusema ukweli, wananyamaza kwa sababu ya kuogopa kifo. Hata wanapoona mtu anaweza akaona mtu mwingine kabisa kauawa, lakini anaogopa, anasema nikisema au nikitoa ushahidi na mimi naweza nikauawa. Lakini maandiko yako wazi, anasema kuna mateso, mtu asiteswe kama ni mwizi au muuaji, lakini mtu anaweza kuteswa kama ni Mkristo. Kama Mkristo amesema ukweli na hiyo kapelekea mateso, maandiko yanasema furahini na kushangilia, kwa sababu thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Watu wananyamazishwa kwa kuogopa tu kifo. Lakini tunaona kanisa la siku za kwanza hawakuweza kunyamaza, hawakunyamazishwa na chochote. Na unaponyamaza ndio unaruhusu yale maovu yanazidi kuongezeka. Lakini hakuna namna nyingine ya maovu kutoendelea, ni kwa kupigiwa tu kelele. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kuna watu ambao, kuna watakatifu wa Mungu ambao watanyakuliwa tu kaburi, hawataingia kaburini. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa kwa wale watu ambao wanahangaika, badala ya kuhangaika na kutengeneza maisha yao kwamba maisha yao yatakuwaje baadaye, wao wanaanza kuhangaika na kutengeneza juaje utakufa au utanyakuliwa tu au unyakuo utakukuta. Unajuaje sasa? Lakini sisi wenye matumaini hayo tunaungana na mtunga Zaburi, anasema sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya ajabu ya Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Lakini matumaini ya faraja au faraja ya mtu wa Mungu ni kupewa pumziko la milele pia. Kwenye ile Ufunuo 14:13 nasema heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya taabu zao. Kwa hiyo hata kama utakufa utakuwa umepumzika. Utakuwa umepumzika. Na kama Mtume Paulo pia anavyosema kwenye Wafilipi 1:21 kwamba kwake yeye kufa ni faida na kuishi ni Kristo. Kwamba yeye akiishi, Mungu akimpa uhai wa kuishi hapa duniani ataendelea kumtumikia Mungu. Lakini kama itatokea amekufa kifo cha namna yoyote ile, iwe ni kwa kuuawa au kufanyiwa jambo lolote baya, basi atakuwa ametoka katika ulimwengu wenye dhiki na kuingia kwenye ulimwengu mwingine. Ni sawasawa na kupandishwa cheo. Ametoka kwenye utukufu huu mdogo hapa duniani na ameingia kwenye utukufu mwingine ulio mkubwa zaidi. Ndio maana mtu wa Mungu mwenye haki anapokufa tunasema ameingia utukufuni au amerudi nyumbani. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini pia hakuna uchungu kwa kifo. Japo Habili aliuawa na ndugu yake, lakini hakukuwa na uchungu kwake, na badala yake yeye akawa ni shujaa wa imani. Na Habili anaendelea kuwawakilisha watu wengine wanaoteswa kwa ajili ya haki. Mtu wa kwanza kuuawa kwa ajili ya kutetea haki, kwa ajili ya kutenda mema. Yaani alifanya kwa usahihi, lakini ule usahihi alioufanya ndio ulimsababisha akauawa. Kwa hiyo sio kila mtu anayepata matatizo au mateso ni kwa sababu amefanya dhambi. Kama wale rafiki zake Ayubu walikuwa wanamwambia Ayubu kwamba haiwezekani mateso kama haya yaendelee kukupata wewe, kuna mahali tu utakuwa umekosea, kuna mahali tu utakuwa umefanya dhambi. Lakini hapa tunajifunza hiki kifo cha Habili, kuuawa na ndugu yake. Aliuawa kwa sababu ya haki, aliuawa kwa sababu ya kutenda mema. Kwa hiyo kuna matatizo mengine yanaweza kumpata mtu wa Mungu sio kwa sababu amekosea, lakini kwa sababu amefanya yaliyo mema, kwa sababu amempendeza Mungu. Na ndio maana kwenye Petro anasema mtu asiteswe kama mwizi au muuaji, bali ateswe kwa sababu ni Mkristo. Kwa hiyo tunaona hata huyo Habili pamoja na yale mateso aliyoyapata, aliyapata kwa sababu ya kusimamia haki. Kwa hiyo kuna mateso mengine, kuna vifo vingine vinavyoweza kutokea kwa sababu tu mtu wa Mungu mwenye haki ameamua kusimamia haki, ameamua kusema ukweli bila kupindisha. Ndivyo ilivyokuwa hata kwa manabii waliotutangulia, kina Yohana Mbatizaji walikatwa vichwa kwa sababu walisema ukweli. Waliwaambia hata wenye mamlaka za juu. Tunaona Yohana alimwambia Herode kwamba alichokifanya sio sahihi, kuchukua mke au kujitwalia mke ambaye haikuwa sawa sawa. Lakini unaona hiyo ilimgharimu nini? Kifo chake. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini faraja ya mwisho ni kulipiwa kisasi na Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Soma kwenye Ufunuo sura ile ya 6 mstari wa 10 mpaka 11. Tumalizie hapo. Tunasoma hivi. Nianze wa 9. Na alipoifungua muhuri ya 5, nikaona chini ya madhabahu roho za waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, Ee Mola, Ee Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi? Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hapo tunaona jambo la mwisho kabisa, kuna kulipiwa kisasi kwa wale maadui zetu, kwa wale wauaji, kuna kulipiwa kisasi. Mungu yeye mwenyewe, maandiko yanasema atafuta kila chozi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. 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 Basi naamini ya kwamba Mungu amesema na kila mmoja wetu kupitia somo hili, na somo hili litatusaidia tuweze kuepuka yale makosa ambayo yalifanywa na Kaini, na sisi tuweze kufanya vyema. Tuweze kufanya vyema kama ilivyokuwa kwa Habili. Maandiko yanamshuhudia Habili ya kwamba yeye alikuwa ni shujaa wa imani kwa sababu aliweza kumpendeza Mungu. Aliweza kumpendeza Mungu. Mungu anahitaji tu tuweze kumpendeza Mungu. Ndio sababu anatufundisha. Ndio sababu anaendelea kutufundisha ili tuweze kuepuka makosa yale ambayo yalifanywa na Kaini. Mungu anahitaji tu. Mungu ananihitaji mimi, Mungu anakuhitaji wewe kuweza kusimama na kuyafanya mapenzi yake wakati wote. Kwa kulipokea hili neno, basi tunaweza kusimama na kumshukuru Mungu. Shukuru Mungu. Muombe Mungu. Muombe Mungu akusaidie kuepuka yale makosa yote ambayo yalifanywa na Kaini. Ombea pia watu ambao wamepewa dhamana na mamlaka za uongozi wa kiroho, lakini uongozi pia wa kiserikali. Wakati mwingine kuna makosa mengi yanayotokea kama ilivyokuwa kwa Kaini. Mwombe Mungu awasaidie wote wenye mamlaka, viongozi wa kiroho, lakini viongozi wa kiserikali. Tuwaombee ili waweze kufahamu wajibu wao na kile kinachotakiwa kufanya, na neema ya Mungu iwasaidie. Hebu tuende mbele za Mungu. Mungu mwema, tunalibariki na kulitukuza jina lako Jehova. Wewe ni baba yetu. Mungu huyu uliyejimimina kwake atakubariki na kukulinda. Atakuangazia nuru ya uso wake na kukufadhili, tena atakugeuzia uso wake na kukupa amani. Tushirikiane pia kusema neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Na Mungu awabariki.